ACT Wazalendo tumekuwa na mtindo wa kuadhimisha siku ya wanawake kwa utaratibu ambao unafanana sana na vyama vingine vya siasa. Mara zote tumezoea siku ya wanawake duniani tunafanya makongamano, tunafanya mikutano au tunafanya shughuli nyingine za kisiasa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Lakini sisi baada ya kufanya tafakuri ya kina tumegundua kwamba utaratibu huo hauzisaidii harakati za ukombozi wa mwanamke katika nchi ya Tanzania, na badala yake zinatengeneza mduara usioisha, vicious cycle wa kumbukizi, kwamba unakumbuka kisha unatulia, unasubiri mwakani, unakumbuka tena. Kwa hiyo maisha yanaendelea hivyo, lakini yale madhila ambayo wanawake wanakumbana nayo yanaendelea kuwa hayajaguswa ipasavyo. Kwa hiyo mwaka huu tulijiwekea malengo kwamba maadhimisho yetu sisi yawe kwa vitendo. Siku ya maadhimisho tuwaite waandishi wa habari na tuwaeleze kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa mwaka mzima kuhakikisha tunaweka misingi madhubuti ya kikatiba na kisheria na kuweka mfano bora wa kuonesha kwamba ACT Wazalendo imeamua kutekeleza kwa vitendo dhana ya ukombozi wa mwanamke. Na eneo ambalo nitalizungumza leo linahusu kupanua wigo wa uwakilishi na ushiriki wa kisiasa wa wanawake katika siasa za ndani ya chama, kwa sababu ACT Wazalendo tunaamini kwamba mabadiliko na mageuzi yanaanza ndani ya chama. Hatuwezi kuzungumza juu ya mageuzi katika nchi na mageuzi katika dunia kama ndani ya vyama vyetu bado hatujaonyesha mfano mzuri. Sasa baada ya kuwa tumemaliza chaguzi na teuzi mbalimbali, hii ndiyo status ya ushiriki wa wanawake katika ACT Wazalendo. Moja, tumewaeleza kwamba tunacho kikao muhimu kinaitwa Halmashauri Kuu ya Chama Taifa. Na katika Halmashauri Kuu kuna nafasi nyingi za uchaguzi. Na uchaguzi wetu unafanywa kwenye kanda 10 za chama, unatoa jumla ya wajumbe 24. ACT Wazalendo tumeweka kwenye katiba yetu kwamba ni lazima kwa wajumbe 24 wa halmashauri kuu wanaochaguliwa asilimia 50 wawe wanawake na asilimia 50 wawe wanaume. Na uchaguzi wao ulifanyika tarehe 5 na tumezingatia hiyo. Wajumbe 24 wa halmashauri kuu wa kuchaguliwa ndani ya ACT Wazalendo, asilimia 50 ni wanawake na asilimia 50 ni wanaume. Kwa ile dhana ya 50-50 sisi tunaitekeleza kwa vitendo. Lakini pia tunacho kikao cha kamati kuu. Katiba yetu ambayo tumeifanyia maboresho imeelekeza kwamba uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu ambao idadi yao ni 24 hawa wa kuchaguliwa nao ufanywe kwa mujibu wa kanda, na hawa wajumbe 24 asilimia 50 wawe wanawake na asilimia 50 wawe wanaume. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa bara kila kanda wajumbe wawili, mmoja mwanamke na mmoja mwanaume, na kwa upande wa Zanzibar kanda ziko mbili, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba, wajumbe wanne kila kanda, wawili wanawake na wawili wanaume. Kwa hivi sasa katika kamati kuu yetu iliyochaguliwa, wajumbe wa kuchaguliwa asilimia 50 wanawake na asilimia 50 wanaume. Lakini kama ambavyo nimesoma majina hapa, tumefanya uteuzi wa wajumbe wa secretariat ya chama kwa maana ya watendaji wetu. Ukiangalia takwimu za wajumbe wa secretariat waliotangazwa, idadi yao ni 15, na takwimu zinaonyesha 9 ni wanawake na 6 ni wanaume. Hiyo ndio kusema kwamba secretariat ya chama taifa asilimia 60 ni wanawake na asilimia 40 ni wanaume. Lakini kama hiyo haitoshi, bodi ya wadhamini ya chama chetu ambayo inaendelea kutekeleza wajibu wake kwa sababu muda wake ni miaka 5, asilimia 66 ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ni wanawake, lakini viongozi wale wakuu wa bodi ya wadhamini, mwenyekiti wake ndugu Muhonga Saidi Luhanywa ni mwanamke na katibu wake, katibu wa fedha Recho Kimambo naye ni mwanamke. Lakini kubwa kuliko ni kwamba katika mpangilio wa kiitifaki katika chama cha ACT Wazalendo, Kiongozi namba moja anaitwa kiongozi wa chama, na mwaka huu ACT Wazalendo tumeweka rekodi ya kuwa na kiongozi wa chama wa kwanza mwanamke, ndugu Doros Semu. Kwa tukaona ni muhimu tuujulishe umma kwamba sisi tumeamua kutekeleza dhana ya usawa wa kijinsia kwa vitendo, na hii ndio hatua ambayo tumefikia kwa kuleta mageuzi ya kiuwakilishi ndani ya chama. Lakini hatua hii haitoshi kwetu sisi. Tumejicommit kupitia halmashauri kuu kwamba tuna sera ya jinsia na imeshaidhinishwa na halmashauri kuu ya chama katika kikao chake cha tarehe 4. Mkisoma sera ile ambayo tutashare content yake, nayo mule imejaa ahadi mbalimbali ambazo chama cha ACT Wazalendo inazitoa kwa ajili ya kuhakikisha usawa wa kijinsia. Kubwa zaidi katika sera ile ya jinsia tumeweka ahadi ya kuanzisha dawati la jinsia katika chama cha ACT Wazalendo ili kuhakikisha kwamba ACT Wazalendo panakuwa ni pahala salama zaidi kufanya siasa kwa wanawake kuliko vyama vyote vya siasa nchini Tanzania, kwa minajili ya kupinga unyanyasaji, ukandamizaji na vitendo vyovyote vile ambavyo vinaweza kuwadhalilisha ama kuwatweza wanawake. Kwa hilo nilitaka nilisisitize kuhusu teuzi na chaguzi.